Katibu wa ACT Wazalendo ngazi ya jimbo katika jimbo la Same Mashariki, wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ndugu Yusuf Athman, jina maarufu ni Bwana Six Ndizi, ameamua kuachana na chama hicho na hatimaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Katibu huyo ambaye ndiye mtendaji mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo ndani ya jimbo hilo amepokelewa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya hiyo, ndugu Abdullahi Suleimani Mnyambo, katika mkutano wa kampeni za kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika katika kata ya Maure.
Leo naomba mnisikilize vizuri. Sitaki kusema maneno mengi kwa sasa, lakini nataka nikaribishe ndugu yetu ambaye zamani zile nikiwa kwenye chama tulikuwa naye, alafu baadaye kidogo akaenda kama kutalii maeneo mengine, lakini mwisho wa siku ameona kabisa kwamba huko alikokuwa hakuna matumaini ya maendeleo. Sasa Wanagonja, kabla sijaendelea na mambo mengi, kwanza nimkaribishe sana ndugu yetu Six Ndizi. Mimi namjua na anajua ni mwanasiasa mzuri. CCM oye! Karibu sana, karibu zungumze na Wanagonja.
Baada ya mapokezi hayo, katibu huyo alikuwa na haya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Tunazima zote, tunawasha kijani. Eh bwana, wale vijana wenzangu, mambo vipi? Mko freshi? Mheshimiwa Ndizi, nimekuja ndani ya nyumba. Tumekuja kufanya siasa za kiungwana, tumekuja kushinda. Ndugu zangu, mimi nilikuwa ni katibu mtendaji wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Same Mashariki, ambapo kimadaraka ni sawa na katibu wa wilaya. Hata mwenyekiti nilikuwa naye kwa kikao juzi, nadhani unakumbuka. Kwenye masuala ya siasa hakuna kitu ambacho sikijui. Taratibu zote za kiuchaguzi zina kanuni zake na taratibu zake, na kanuni muhimu ni kanuni za madiwani, wabunge na urais. Kanuni zao zote zinafanana. Waheshimiwa ndugu zangu, si mnajua chama cha ACT Wazalendo mgombea ubunge, mgombea urais wake alienguliwa? Si mnajua sababu ni nini? Kwa mujibu wa ile katiba hakukaa miezi mitatu, na aliyemwengua bado alikuwa na wadhifa mdogo kuliko mimi kwenye kile chama. Tambueni hilo. Sasa mama yangu huyu Naghenjwa Kaboyoka hajakaa miezi mitatu, amechukua fomu imejazwa, nimeijaza mimi ile fomu. Nikipita nikimwona dadana najificha, anaweza akakumbuka hili, anaweza akakumbuka hili. Sasa leo nawaambia hata yeye pale alipo ameingia kimagumashi, hakustahili kugombea kwa chama cha ACT Wazalendo kwa sababu hajakaa miezi mitatu. Ni kweli sio kweli? Ina maana kwa katiba ya chama kile, kama ningelikuwa nimeonana na Mheshimiwa Anna Kilango akamwambia shehe, nakupigia pasi ya dada, kuna hili, asingekuwepo, tungekuwa tushamaliza uchaguzi mapema. CCM oye! Lakini sasa lingine niwaambieni, nimekaa kwenye kile chama miaka 9 kama mtendaji mkuu. Kina wanachama wangapi? Wanachama jimbo zima Wako 2121. Alafu leo unasema ninakwenda kulinda kura. Unalinda kura za aina gani? Unalinda nini wakati mna wanachama? Jimbo hili la Same Mashariki lina wapiga kura 74,200. Wewe una watu 2,100. Leo unasema tutapambana, tutalinda kura zipi? Lakini zidi ya hivyo, watu vijana wangu walionikuta tayari ikawa ni sehemu za makundi makundi, maneno yasiokuwa na tija, kwa sababu mama alichangia chama milioni 50 amenunua, yani kaingia ubia na kile chama. Kwa hiyo analozungumza ndio linalokubalika. Mimi kama mtendaji mkuu, hata kama ningelikuwa na makosa, ningelikuwa niitwe makao makuu na niulizwe, eti naambiwa nashirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kwani kura ziko wapi? Kura ziko wapi? Kwa hiyo kama kura ziko Chama cha Mapinduzi, ni lazima nishare na wao ili kupata kura. Leo naambiwa unashirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameniwezesha kwa Chama cha Mapinduzi. Jamani, hodi nipokeeni, hodi nipokeeni. Sihitaji kuzungumza kitu chochote, lakini kama meza kuu ikinikubali, kama wataridhia, nahitaji kwa siku zilizobaki, mguu kwa mguu, kata kwa kata, nikawaeleze wananchi. Waheshimiwa wapiga kura, nyinyi ndio wapiga kura, nyinyi ndio mwenye hatima ya kujua kwamba mnafanya nini. Tukawachagueni viongozi wetu, tukamchague mama na angalia jembe hilo. Mama yangu hata kupanda kwenye ngazi hii hawezi. Nimeingia kwenye chama leo, ninaanza kazi leo. Ziko kata nyingine, hizi kata ziko 14. Lakini kwenye kile chama kuna sehemu nyingine kata nzima ina wanachama 79. 79. Mimi ni mtaalamu wa data, nikuambie sasa, tawi hili la Maore lina zaidi ya wanachama 2000 wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli sema? Sasa kama wako 2000 na hawa ACT Wazalendo wako 2100 wa jimbo, wapi na wapi? Tunafeli wapi? Sasa njoni huku tufanye shughuli za maendeleo. Mipango ni mizuri, nimeangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa makini mkubwa sana. Mimi ni mtaalamu wa kusoma, yani nina sentence moja moja. Kwa hiyo nimeangalia nikakuta, yani ilani zote hakuna ilani iliyokuwa bora kama ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesheheni kila kitu. Kilichobaki ni kupiga kura kesho kutwa, tayari tuendelee na shughuli zetu za kimaendeleo. Tufanyeni shughuli za maendeleo, tuache majungu. Leo ni mara yangu ya kwanza, nitaendelea kusema, nitaendelea kukisimamia chama hiki kwa umakini mkubwa, nitashirikiana na viongozi wote bila kujali kwamba nilikuwa na wadhifa mkubwa. Nina wadhifa mkubwa zaidi kama kuwa mwanachama, kwa sababu mwanachama ndiyo ngazi ya maamuzi. Kwa hiyo nitakapokuwa nimepokea kadi yangu mpya, nitaanza kazi mara moja, tutakwenda sawa, nitaonyesha uzoefu wangu. Pale ambapo patahitaji kubadilishana mawazo, nitabadilishana na viongozi na dada Ana Kilango na Rashidi, na ikinizidi ofisi ya mwenyekiti wa wilaya itakuwa kama nyumbani, itakuwa tunaingia tunavuta kitu, tunakaa tunabadilishana mawazo, kazi inaendelea. Lakini sasa Ndugu zangu wapiga kura, ukikuta chama hakina rais, wewe umeumia. Umeumia. Kwa mujibu wa taratibu za tume, kura atakazopata rais kwa Tanzania nzima ndizo zinafanya upate wabunge wa viti maalum. Sasa hakuna rais, hao wabunge viti maalum wanapatikanaje? Hebu niambieni, wanapatikanaje? Hawapatikani eh? Walikuwa na mpango wa majimbo 50 ya kimkakati, hili lilikuwa la 20. Ndugu zangu, kama ni kile chama kunitembeza, nimetembea sehemu mbalimbali sana, nakijua nje ndani, kindakindaki. Ninawaelewa viongozi wote, na kazi yangu ya mwisho niliyofanya ni ile aliyokuja Zitto Kabwe, ule ni mkono wangu wa kumleta hapa. Nadhani mtambue hilo. Kwa hiyo viongozi wote wa kitaifa hakuna asiyefahamu Six Ndizi. Ni kama CCM wote wanavyojua kwamba mimi ndio Six Ndizi, jembe la kazi. Niwaombe tarehe 29, tarehe 29 tunakwenda kwenye vituo, tunapiga kura ya kwanza ya rais, tunatiki, tunakuja ya mama nani dadangu ana kilango unatiki, unakuja kwa bwana mdogo Rashidi unatiki, tumeshamaliza. Hakuna diwani mwenye uwezo mkubwa wa kumshinda Rashidi, hilo halipo. Tutabaki. Alafu nilikuwa napoteza muda miaka 9 niliyopotea kule, ingelikuwa niko huku CCM, jamani, tungekuwa tumepiga hatua sana, kwa sababu mimi mambo ya kona kona hapana, sisi tunataka hivi. Kwa hiyo tunakosoana, tunaelezana, lakini maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Asanteni sana kwa leo. Nitaomba kwa ridhaa yao, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kwa siku zilizobaki, ili niwarudishe wenzangu ambao ni ndugu zangu, tufanye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa, asante sana.
CCM oye! Six Ndizi oye! Sisi tumempokea kaka Six Ndizi, nitafanya naye kazi, nitazunguka naye jimbo kata kwa kata. CCM oye! Alivyozungumza hapa atazungumza ndani ya jimbo zima. CCM oye!
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kata ya Maore wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.